Wameitika katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki. Oyo!
Knockdown ya kwanza chini,
Umeona right? Right umeiona?
Oyo! The
imempeleka chini,
Right
return of the king
right imempeleka chini
umeiona?
Hassan
Right umeiona?
mpinzani wa Hassan.
Mwakinyo will knock out
Right umeiona?
Nimeiona
Right imeonekana.
the knockdown round ya 9. Hassan Mwakinyo anawasimamisha mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na Latei amekubali, anasema kwamba hawezi kuendelea, hawezi kuendelea tena.
anampa knockdown. Mchezo umemalizika kwa knockout.
Zangu wote, mshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii milioni 10 ya knockout alama milioni 10 nimeipata kutokana na juhudi za vita, lakini pia wazi nitahakikisha moja na kuamini kama mimi ndio pekee wa Tanzania naweza kuleta ubingwa wa dunia Tanzania. Nitapigana vita vyote ambavyo nitapigana mimi na nitasimama kila aina ya vita, lakini naamini mimi ndio mtu pekee nitakayeweza kuleta ubingwa wa dunia Tanzania. Champion!
Kocha Moma. Moma. Bora tu. Meja mlete juu. Hapo hapo hapo.
Kaka, huwezi
Tunafanya interview. Mtendea shughuli yetu.
kaka, tunafanya naye interview, huwezi kuwasukuma watu hivyo. Yaani bro, huwezi kuwasukuma watu hivyo kana nili tunafanya naye interview.
Akiwa mnapata picha.
Tupisheni hapa.
Asimame. Sawa. Tayari kwa Chambezi wako na kubaki nao. Ilikuwa ni pambano.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikisha ndoto yangu tena kutetea ubingwa wangu mara ya pili, na nimeudhihirishia umma kuwa mimi ni bingwa kweli wa WBO Africa, na nafikiri watu ambao walikuwa wanabenza mpinzani wangu dhaifu wameona, lakini kilichonitia moyo zaidi ni ile milioni 10 aliyoiweka Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kama pambano alimaliziki, na nimeona nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia nashukuru makocha wangu, kocha Moma, kocha Kana Kabongo na washikaji zangu wote Mogadishu ambao wamekuwa wakinitia moyo na kuniaminisha kwa na uwezo wa kufanya kitu kizuri kama ilivyokuwa.
Mashabiki ni kama walikuwa wanataka umalize pambano mapema. Kila nyakati walikuwa wakikuita kutamani KO mapema iweze kuisha. Ni namna mpinzani alivyokuwa mgumu au na wewe ulikuwa unaitamani hiyo KO mapema?
Na sikutamani KO ya mapema. Hata hivyo, kama nilivyosema mwanzoni, nilikuwa natamani na mimi nipate mechi ya mtu ambaye ananipa challenge, nione jasho linanitokaje. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi tafu, lakini sijaiona katika ubora ule, lakini ni bondia ambaye na yeye alitamani kuwa bingwa wa WBO Afrika. Na hii nafikiri ndo itafanya siku nyingine watu waheshimu kwamba wakiambiwa bondia anachaguliwa na WBO huwa anakuwa boxer, sio ndizi.
Hasani, kwa ulivyocheza leo,
Sijui watu wamenionaje. Mimi nimepigana.
lakini wewe binafsi kwako unaona ulikuwa kwenye ubora wa 100%?
Sijacheza, nilikuwa naimba leo.
Hasani, tumeona chozi lako lilikuwa lina maana gani?
Asanteni bwana. Asanteni.
Limekizi haja na likwamba ni pambano la hadhi ya nyota 5. Kwa Tanzania ngumi sasa hivi zinakwenda juu kila siku, unavyoona kwamba kipindi tulichokifanya sisi tulifikiri tumefanya the best, lakini sasa naona kwamba the best is the best, yani kwamba ile sijui nisemeje, lakini kwamba mashabiki wamekata kiu. Kwa hiyo mimi nasema ni pambano ambalo limekizi vizuri.
Hasani ndio bondia wa kwanza Tanzania kupigania mkanda huu aliopigania, hatimaye leo anautetea. Unadhani tunahitaji kuwa na akina Hasani wengi kwenye nchi hii?
Absolutely tunahitaji kuwa na Hassan Mwakinyo wengi kama yeye, lakini ninachomsifu kwamba Hassan Mwakinyo ameweza kuleta kitu kimoja, nidhamu, discipline na dedication ameileta katika mchezo wa ngumi, na kwamba ameweka malengo, na lengo kubwa ambalo la Hassan Mwakinyo ni kuwa bingwa wa dunia wa bingwa wa WBO. Hata pambano la leo mimi naona kwamba hii ni ramani ya kuelekea kwenye ubingwa wa dunia wa WBO, na kama mnavyoona leo alivyoshinda pambano hili lina maana gani kwake, kwa Hassan Mwakinyo, kwamba kutetea ubingwa huu mara tatu anakwenda kuwa kwenye 10 bora ya mabondia wa WBO, 10 bora. Na hiyo nampa nini? Nampa nafasi yeye ya kuweza kuchezea ubingwa wa international, kuchezea ubingwa wa intercontinental na hata ikiwezekana ubingwa wa dunia, ambao ubingwa huu wa dunia mnaona kabisa WBO ni shirikisho kubwa. Ukiangalia kwa historia, mabondia kama Floyd Mayweather, Manny Pacquiao, Tyson Fury wote walipitia katika shirikisho la WBO, na kwamba Hassan Mwakinyo ipo siku tutaweza kumuona Las Vegas, Nevada, anaweza kutetea au kuwania ubingwa wa dunia. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kwa Tanzania, lakini faraja kwa nchi nzima kwa pamoja. Lakini kubwa kabisa ambalo naweza kusema hii ni courage kubwa sana kwa jemedali Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu kwa tendo chake cha kuweza kuwakutanisha wanamichezo na kuwapa motivation ya ile knockout ya mama au goli la mama. Hii imeleta chachu kubwa kwa mabondia wa Tanzania kuona kwamba Amiri Jeshi Mkuu kwamba anawaangalia, na naamini kabisa kwa hali hii tunatoa mabingwa wa dunia nchini Tanzania. Lakini kikubwa niwapongeze maandalizi ya mchezo huu wa leo. Ungekuja warehouse unafikiri upo Las Vegas, Nevada. Setting yake ilikuwa ni bab kubwa, hakuna tena. Mimi na appreciate. Angalia leo tunakuja kwenye ngumi tumevaa suti. Miaka nyuma ilikuwa hakuna hichi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ngumi zinakuja juu sana.
James Msangi, umezungumzia swala la nidhamu kwa Hasani, lakini watu wengi wameonekana wakiwa wana changamoto na Hasani.
Ndio.
Mapromota wengi wameonekana wakiwa hawamalizi vizuri na Hasani. Wewe ulishafanya kazi na Hasani.
Ndio.
Hasani ni mtu wa namna gani?
Hasani ni mtu ambaye anasema kwamba ana misimamo. Wengi wanashindwa kumuelewa kwamba ana misimamo mikali sana, na anachokiamua jambo kwamba kama mtakuwa mmekubaliana na akatekeleza katika ile mikataba yake. Wanashindwa watu kumuelewa wakati wanaposaini mikataba. Lazima uweke yote bayana, open, kwamba unacheza katika kiasi hiki, inakuwa vipi, inakuwa vipi. Na hile mnapopishana nayo kweli pambano linaweza likaharibika. Lakini sasa hivi Hasani kuna vitu amejifunza kupitia kwenye mapambano yaliyopita na kupitia kwenye ile migongano ambayo iliyopita. Mimi naamini kabisa mmeona kwenye pambano la leo hakuna dosari aina yoyote, na ninaamini tunakoelekea huko mbele hakuna dosari aina yoyote. Watanzania tuendelee kumwamini Hassan Mwakinyo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini huko mbele kuna mambo makubwa yatafanyika, na kuna watu wengine bado mabondia ambao wanamwangalia Hassan Mwakinyo kama kioo cha jamii, na wao wanataka kuwa kama Hassan Mwakinyo au zaidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo naamini kabisa hiyo discipline nilioizungumzia sio tu kwenye mazoezi, kwenye ulingo, lakini discipline hiyo itareflect mpaka huko nje ya ulingo.
Jay Msangi, umekuwa kimya muda mrefu hatuja kuona. Tutegemee Jay Msangi huyu ambaye tumekutana naye leo akirudi kwenye ngumi, kwa maana akiandaa naye fight siku za hivi karibuni.
Kwa mwaka huu umeshakwisha, lakini tutarajie mwakani, mwaka 2025 absolutely, na kwamba anasema Tarudi. Sisi tulikuwa wafungua njia. Unapotengeneza barabara sio lazima upite mwenyewe, wako wengine wamepita. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba tuliseti standard. Leo hii unapoona mapambano yamechezwa ya aina hii, sisi tuliseti ile standard, na wengine wamekuja na wengine wanapita kabisa kwenye ile standard. Kwa hiyo kwetu sisi it's a winning. Lakini vile vile nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wakati kipindi tunachopigania sisi ngumi zilikuwa hazipo kisheria. Mnajua kwamba ngumi zimesajiliwa mwaka 2019 ambapo ndio Jamhuri ya Muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria kutambua mchezo wa ngumi wa professional rasmi. Kwa hiyo tangu ile sasa hivi ngumi hizi zina miaka mitano tu, no minne tu, tuko hapa. Mimi naamini miaka mingine ijayo tutakuwa mbali zaidi.
Bwana James Msangi, naomba nimalize na hili.
Naam kaka.
Hassan Mwakinyo baada ya ushindi hapa ametoka na machozi.
Ndio.
Lakini pia akazungumza kuna watu wanajaribu kutaka kumwangusha na yeye atapigana hiyo vita mpaka ashinde, na akajitanabisha kwamba ndio bondia mwenye standard za dunia. Lakini pia hapo ukumbini watu wanazungumza kwamba Mwakinyo mara ya pili sasa siku anapigana pambano yeye linawekwa pambano lingine siku hiyo hiyo. Akiwa Zanzibar anapigana, Tanga kulikuwa kuna pambano. Leo anapigana hapa na Tanga kuna pambano. Inaonekana kama kuna kitu hakisemwi lakini kipo against na Mwakinyo. Kwako wewe ni promoter, ulimfanyia pale pambano Uhuru likajaza watu wengi sana kipindi kile, unaona kuna vita kumwangusha Mwakinyo?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna vita vya kumwangusha Hassan Mwakinyo, ila naamini kwamba kwenye mafanikio yote kuna challenge, na hizi challenge zinamfanya yeye aendelee kukua. Kwa hiyo achukulie tu kwamba hizi ni challenge, lakini kama challenge zingine zozote ambazo kumfanya yeye kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.